Ni na kubwa ambayo imefanya leo hii niamue kutoa zawadi ya gari. Sababu ya kwanza kubwa ni kwa ajili ya kudumisha amani. Kazi ya kanisa ni kuhubiri amani. Panapokuwepo na amani katika taifa lolote, ndipo panapokuwepo na mafanikio na maendeleo. Kwa hiyo kwa kuwa katika taifa kitengo kinachohusika na swala la amani ni jeshi la polisi. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sababu amani kuna mambo mawili, kuna swala la kiroho na kuna swala la kimwili. La kiroho tunalifanya sisi watumishi, lakini la kimwili tumeona lifanywe na watu wa jeshi la polisi, na imeandikwa, wataendaje wasipopelekwa? Watawezaje wasipowezeshwa? Kwa hiyo na sisi tumeona kwa upande wangu nimeona nikiwawezesha gari hii ambao wanaweza kuitumia kwa kituo cha hapa, inaweza kurahisisha mazingira ya upatikanaji wa usalama kwa upande huu yakawa yakawafikia wananchi kwa urahisi. Kwa zaidi ya hapo sina kingine kikubwa, ni zawadi tu nimetoa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali kuendelea kupatikana na kudumisha kwa amani ndani ya Tanzania na mipaka yake yote. So sina kingine kikubwa zaidi ya hicho.
Pengine tungeweza kujua ni kwa kiasi gani waumini wa kanisa hili wameshiriki kuchangia katika
Binafsi waumini hawajatoa hata mia. Ni gari yangu, pesa yangu nimenunua. Unajua ukitaka kufanya jambo mwenye nia wewe, kwa vitu vingine sio lazima upitishe michango. Unajua wakati mwingine kitu ambacho kinakuwa na michango mingi ndani yake kinakuwa kina nguvu, lakini ni pesa yangu, nimenunua gari, nimeamua na sijalitembelea mimi mwenyewe. Nimenunua gari na nimeamua kutoa. Hakuna muumini, hakuna mtu yeyote aliyechangia pesa. Ni pesa ya mfukoni mwangu.
Wito wako kwa jamii
Wito wangu kwa jamii, tudumisha amani katika maeneo yoyote ambayo tutakuwepo, tudumisha amani. Kama hakuna amani, ibada hazitafanyika. Kama hakuna amani, hatutafanya maendeleo. Kama hakuna amani, hakuna mafanikio. Mtaji namba 1 wa mafanikio ni amani na utulivu. Kwa hiyo mimi nimefanya kwa niaba yangu, na anayeguswa na yeye afanye. Najua nitakavyobarikiwa, na wewe utakayefanya utabarikiwa vile vile. Mungu awabariki, asanteni. Karibuni kwenye ibada.
Siamini.
Mkuu wa polisi wa wilaya ya Chang'ombe. Kisachi, nimekuja kwa niaba ya kamanda, nimepokea gari. Lakini hapa break ya kwanza ni ofisini kwa kamanda. Yeye ndio atakayetoa comments na maoni mbalimbali. Lakini kwa ujumla tunashukuru kwa sababu mtu yote anayekusaidia kitendea kazi amekuwezesha. Kwa hiyo tunafikisha kwa kamanda, kamanda ndio atakayetoa taarifa.
Pigie Yesu makofi alafu Yesu.
Unaitwa na jina?
Kwa majina naitwa Aram Godfrey Mkangale, Superintendent of Police, mkuu wa polisi wa wilaya ya Chang'ombe.
Sema amina sasa.
Lakini taarifa kamili utaipata kwa kamanda.
Asante watu wawili.
Basi sawa.
Asanteni sana.
Pigie Yesu makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.